Tu tayari umewasili hapa na unaona zoezi linaendelea, pengine unajisikia faraja kiasi gani kwa wananchi wamejitokeza na wameitikia wito?
Nafikiri ni jambo jema. Wote tunafahamu zoezi linaloendelea hapa leo ni la kutoa damu. Mengine haya ya kutoa jezi sijui na kupewa ticket ni ziada, lakini kikubwa ni mchango wa wanayanga. Ni mchango wa wanayanga katika kusaidia jamii, especially watu wanahitaji damu. Tumeweza kuona mahitaji makubwa sana ya damu katika mahospitali yetu, na Yanga leo imeamua kufanya jambo hili kwa kuunganisha vituo vitatu. Kuna Damu Salama wako hapa, kuna Moi wako hapa, lakini kuna zoezi kama hili pia linaendelea kwenye hospitali ya Mloganzila. Na kwa maelekezo tu ambayo tumepata kutoka kwa wenzetu wa mahitaji ya damu, ile pakti moja ambayo mtu anaichangia inaweza kuhudumia mpaka watu watatu. Na nyinyi mnafahamu hakuna mtu anahitaji damu kufanya kitu kingine zaidi ya kuokoa maisha ya binadamu mwenzake. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hapa ni kitendo cha ndani kabisa ya nafsi ya mtu kutaka kuokoa maisha ya mtu mwingine. Wako mama zetu katika wodi za wazazi, wako watoto, wako wazee, wako watu waliopata ajali ambao wanahitaji mchango huu wa damu, na mchango huu unaenda kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo nimefurahia sana kuona wanayanga wamejitokeza kwa wingi kuja kuchangia damu, lakini na mimi kama rais wa club nitakuwa pia sehemu ya watu wanaochangia damu. Kwa hiyo nimekuja hapa kushiriki kwenye zoezi hili la kutoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu.
Mara kadhaa mmekuwa mkifanya charity kwenye vituo vya watu ambao wanahitaji msaada, lakini sasa hivi mmewashirikisha wananchi sasa na wao wasaidie jamii nyingine ambayo ina uhitaji wa damu. Hii ina tafsiri gani, Rais?
Ni timu ya wananchi na iko kwa ajili ya kuhudumia pia wananchi katika maeneo ambayo tunaweza kuyahudumia. Na yes, tumefanya charity nyingi katika maeneo tofauti. Unazungumzia hospitali, tunazungumzia vituo vya watoto yatima, tunazungumzia vituo vya wazee, tunazungumzia maeneo ya watu wenye changamoto za tunazungumzia watu kama rehab centers za watu ambao wanataka kuachana na madawa ya kulevya. Tumegusa kila eneo. Na leo hii sehemu ya kuchangia damu ni pia zoezi ambalo tumekuwa tukilifanya. For the past 3 years tumekuwa tukifanya hili zoezi la kuchangia damu, na Young Africans imepata mpaka hati ya appreciation kutoka kwenye taasisi ya Moi ambayo tumekuwa tukisupport sana kwenye mchango wa damu. Kwa huu ni mwendelezo na ni jambo zuri sana. Natoa wito kwa Watanzania na wanayanga pia katika mikoa ambayo iko jirani na mikoa yote ya Tanzania kufanya pia program kama hizi kupitia matawi yao, kwa sababu kitendo kinachofanyika hapa leo kinafanyika Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, lakini tuna mahitaji ya damu nchi nzima. Kwa hiyo natoa wito kwa wanayanga kupitia matawi yetu kwa mikoani waandae utaratibu kama huu katika hospitali ambazo ziko karibu na maeneo yao, waweze kuchangia damu na kuokoa maisha ya Tanzania.
Jana jioni kuna jambo ambalo lilizuka tu ghafla, lakini baadhi ya viongozi wa Young Africans walitolea ufafanuzi kuhusiana na Young Africans na aliyewahi kuwa kocha Luc Eymael wa Young Africans. Pengine utoe neno lako kwa wananchi na mashabiki wa Young Africans kwa yale ambayo yanazuka kuhusiana na mechi ambazo zinafuata sasa, maana wengine wanadai kwamba pengine ni njia tu ya kuwatoa Young Africans mchezoni.
Sisi tuko focused kabisa, nataka niwaambie, and focus yetu iko 100% kwa ajili ya majukumu yaliyokuwa mbele yetu. Hizi distractions ziko kila sehemu na zinatokea wakati wote. Wanayanga, msio na wasiwasi, viongozi wenu ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kung'amua chenga na mchele. Na kitu cha msingi tu focus, tumekuja hapa kuchangia damu, lakini pia ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Monastir siku ya Jumapili, mchezo ambao ni muhimu kihistoria. Twendeni tukaisupport timu yetu, tuachane na hizi tunaweza kusema taarifa ambazo zina taharuki na hazina msaada wote kwenye klabu yetu. Tuwe focused na kuisupport timu yetu na kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili.
Rais, ni kupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, lakini pia tumeshuhudia kwenye jarida kubwa ambalo lilitokea pale kwenye mkutano wa wanasoka uliofanyika pale Kigali, Rwanda. Imetokea makala mbili, kwanza kukuelezea wewe pamoja na klabu ya Young Africans baada ya kuona vile nini ambacho kilikuja.
Kwa kweli ni heshima kubwa kutokea kwenye 54 foot. Ni jarida kubwa Afrika ambalo pia liko connected na CAF, lakini pia tumeweza kuona tukio hili au jarida hili limeweza kuwa toleo lake linaikava Young Africans, na toleo hili pia ni maalum kabisa kwa ajili ya mkutano wa Congress wa FIFA ambao unafanyika Kigali hivi sasa. Ni heshima kubwa sisi kama club kupata nafasi ya kuwa sehemu ya jarida hilo ambalo litasomwa na mtu wa kwanza kwenye mpira wa dunia ambaye ni Infantino, na jana amechaguliwa tena kuwa rais wa FIFA kwa miaka mingine minne. Jarida hili liko juu ya meza yake, lakini pia stakeholders wote akiwemo pia rais wa CAF Motsepe ambaye pia naye amepata jarida hilo, lakini pia marais wa federation zote dunia nzima, lakini na stakeholders wa mpira. Ni heshima kubwa kwa Young Africans na pia ni heshima kubwa kwangu kuona kwamba sehemu ya jarida hilo ina cover klabu yetu. Na Young Africans inazidi kutanua wigo wake wa mahusiano na pia kujitangaza, na kupitia hapo nafikiri watu wengi wataanza kuijua Young Africans. Wale ambao walikuwa hawaijui wanaweza kuwa wameliona tu jina, lakini taarifa zake za kina zinapatikana pia kwenye jarida hilo. Kwa hiyo kwetu ni heshima kubwa na ni mwendelezo wa kuendelea kuitanua Young Africans nje ya mipaka ya Tanzania.
President, kwenye jarida tukikazia hapo hapo, yamewekwa malengo. Umeelezea malengo ya klabu ya Yanga. Nataka tuzungumze pia na wananchi kwa namna gani ambavyo wanatakiwa kujitoa kuhakikisha kwamba tuna support kile ambacho kipo. Afrika inafahamu sasa hivi kuhusu Yanga na malengo yake.
Ni kweli kulikuwa kuna mahitaji makubwa. Mahitaji ya kwanza yalikuwa yanatoka kwa mashabiki wetu kusema kwamba Young Africans inabidi iwe kwanza ichukue ubingwa wa ndani. Tumeweza kuthibitisha hilo mwaka huu, season iliyopita kwa kuchukua ubingwa wa tournament tatu ambazo tulishiriki, lakini ilikuwa ni kiu ya wanayanga wengi wote mnakumbuka for the past 4 years tulikuwa hatujachukua ubingwa wa ndani. Lakini demand hiyo sasa ikasogea mbele zaidi na kusema sasa Yanga inabidi iweke footprint yake kwenye mashindano ya Afrika. Na unaweza ukaona mwaka huu tumeweza kumaintain ngao ya jamii, tunaweza kuongoza ligi na panapo majaliwa huenda tukafanikiwa pia kuchukua ligi. Tumeingia robo finali ya kombe la FA ambayo pia ni sehemu ya ubingwa wa mwaka jana. Kwa hiyo unaweza kuona pia bado tunaendeleza ile domination yetu kwenye local league. Lakini zaidi ya hapo, kama nilivyosema, wanayanga wakasema sasa tunataka tuione Yanga inafanya vizuri pia kimataifa. Nyie mmekuwa ni mashahidi, tumeweza kuingia hatua ya makundi ambayo kwa wanayanga hilo lilikuwa ni jambo la kwanza kwao katika target ya mwaka huu tunaweza kusema. Lakini na sisi pia kama viongozi tukasema basi tusiishie makundi, tumeshafanikiwa kutimiza ndoto ya wanayanga kwa mwaka huu kuingia makundi, basi na sisi kama viongozi tujiwekee target ya minimum quarter final. Na kama wanavyosema wanayanga, mashabiki wana nafasi kubwa sana ya kuchangia maendeleo ya klabu yao, especially kwenye performance ya pitch. Na kesho kutwa siku ya Jumapili tutakuwa na mchezo dhidi ya Monastir, mchezo wa kihistoria utakaoweza kutimiza sasa hayo malengo ya viongozi wa Young Africans ya kuhakikisha klabu inafika robo finali katika msimu huu. Na sijasema robo finali tu kwamba ndo target yetu, definitely hapana. Ni malengo ya msimu huu ya kuhakikisha klabu inafika robo finali, na kitakachotokea baada ya hapo kitakuwa ni ziada ya matokeo. Kwa hiyo twendeni wanayanga tukaisupport timu yetu siku ya Jumapili tuweze kufanikisha malengo ya kuingia robo finali, na haya malengo yatakuwa yakiwa set kila baada ya muda. Tukisema mwaka huu tunafika robo finali, basi mwakani tunaweza kuset target nyingine, na Mungu akitujalia tunaweza kuwa tunazifanikisha. Na kama nilivyosema, tunatamani sisi kama viongozi wa Young Africans katika kipindi chetu tuwe ni klabu ya kwanza itakayoleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Hayo ni malengo, na hakuna kiongozi ambaye hana malengo, na sisi ni malengo yetu. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nishawahi kusema Young Africans ikikosa taji la ligi kuu niulizwe mimi, si mnakumbuka? Na hayo ndio malengo ya viongozi. Inawezekana kwa wakati huo ilionekana ni jambo la ajabu sana, kwa sababu labda klabu nyingine ilikuwa na uwezo wa kudominate wakati huo. Lakini nini kilitokea? Baada ya season moja, season ya pili tukachukua. Kwa hiyo tujiwekee malengo kama viongozi ya kwamba lazima tulete kombe la Afrika Tanzania, ili sasa tuweze kusukuma nguvu zetu zote na kuweza kufanikisha hilo jambo. Kwa hiyo nawashukuru sana, na tuendelee kukava hii taarifa, tuite kupitia media zenu, tuite wananchi, sio lazima uwe mwana Yanga, njoo hapa, mahitaji ya damu yanamgusa kila mtu, si ndio? Kwa hiyo karibuni sana na muendelee kuisambaza hii taarifa, tutakuwa hapa siku nzima kuhakikisha damu inakusanya. Asanteni sana.